Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, amewaonya madereva wanaoweka namba za kuchonga katika vyombo vya moto kuacha mara moja, kwani wanasababisha uhalifu. Kamanda Mutafungwa ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na waendesha bajaji, daladala na pikipiki katika kikao cha kusikiliza changamoto zao.
Sasa napoongea, kama umeweka namba hizo, paki hiyo pikipiki na fuata taratibu kwenda kwenye mamlaka zinazohusika, sajili chombo chako cha moto. Na RTO mkikutana na huyo pia wa aina hiyo hahitaji huruma hata kidogo. Saa nyingine huruma huruma hizi na zile zinatuletea shida. Kamata hiyo pikipiki, anayeendesha weka lock up, pikipiki weka wapi? Kituoni, mpaka tuithibitishe hii ni ya nani. Unaweza kukuta anatumia namba ya kuchonga kwa sababu pikipiki imeibiwa. Ina maana vitendo hivi vinachochea mpaka wizi wa nini? Wa pikipiki. Tukio uwezo wa kuyadhibiti tunayo sisi wenyewe. Mkifanya udhibiti wa vijiwe vya bodaboda vile, mkavidhibiti vizuri, mkawa na uongozi, mkapeana maelekezo mbalimbali, tukapeana taarifa za kiusalama katika maeneo yetu, huo uhalifu tutaudhibiti. Huo uhalifu unakuwepo kwa sababu ya mambo holela holela yaliyopo kwenye vile vijiwe. Matumizi haya ya plate number zisizoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, lakini leo wameichukulia kama vile sisi ni watu wa kusamehe samehe. Sio hivyo. Sasa leo waonyeshe show. Wavunja sheria waonyeshe nini? Show show. Wanaacha tu, yani siku mbili tu unashangaa zote zimetengenezwa ziko vizuri, na wenyewe watarudi wanasema sasa tumenyooka, mambo yako vizuri. Kwa hiyo tangaza operation kali kuanzia sasa hivi tunapotawanyika na askari wako. Huyo mwenye exhaust inayopasuka huna haja ya kujadiliana naye. Chukua weka lock up. Baada ya hapo peleka mahakamani. Akitoka kule atarudi nyumbani na vyeti vyake alivyoandikiwa, anamuonyesha mke wake na watoto.
Baadhi ya viongozi wa waendesha pikipiki wilaya ya Ilemela na Nyamagana wamethibitisha kuwepo kwa baadhi ya waendesha pikipiki kuchonga namba hizo na kuliomba jeshi la polisi kuingilia kati swala hilo.
Na uvaaji wa elementi, viatu. Sasa hivi imefika kipindi, Mheshimiwa RPC, watu hawajui matumizi ya plate number. Watu sasa wanabadili plate number kwa jinsi wanavyojisikia wao. Yaani wanaona kwamba zile namba hazina umuhimu. Saa nyingine mtu kwenye plate number anaandika jina lake. Saa nyingine mtu plate number za kuchora ni nyingi, ambapo inaenda tofauti. Hata ile pikipiki ukianza kuikagua unakuta saa nyingine zile namba za kuchora zimetofautiana na kadi. Kwa hiyo mheshimiwa, hiyo ni changamoto. Na hata pale inapokuwa imetokea labda kuna tatizo limetokea, ukianza kuifuatilia ile pikipiki unakuta ile plate number iliyokuwepo imetoka, imerudi ya kwake ile original.
Plate number za kuchonga. Hizi plate number za kuchonga, ombi langu wanapokuja wao wakikamatwa isitoke, nyingi zao ni pikipiki za wizi. Anapokuja asiondoke, alete kadi na aje na kadi husika na aulizwe kwa nini aliweka plate number ya kuchonga na hali ya kuwa plate number husika ipo. La pili, kuna wanaotoboa exhaust. Hatuwezi tukawatetea watu ambao wanasumbua mji. Hawa wanaotoboa exhaust kwa kweli wamekuwa ni changamoto sana.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.